Shabiki wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Kisugu, bwana, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko na afya njema. Ndio maana sasa tunaona tuko katika Benjamin William Mkapa katika uwanja ili kuhakikisha kwamba tunasubiri muda si mrefu ile ndiki kati yetu na Nigeria ndio tunakwenda kuishuhudia.
Bwana, pamoja na hamasa ambazo mmezifanya za kuita mashabiki, lakini bado mwitikio umekuwa ni mdogo. Ukiangalia muda uliobaki na mashabiki waliopo ni kama vitu viwili tofauti. Unadhani shida ni nini hasa Kisugu? Shida ni nini?
Unajua siku zote mwanadamu sema ukweli, japokuwa mtu utamuuma, lakini mwisho wa siku kuna jambo mtaenda kulitengeneza. Moja ya chanzo cha mashabiki kuto kuiunga mkono timu yao ya taifa, nafikiri kwa asilimia fulani au kwa asilimia kubwa waandishi wa habari mnahusika katika hili, kwa sababu tufike mahala tuungane kwa pamoja tuweze kuhubiri uzalendo. Huwa mara nyingi napenda kutolea mifano sana timu ya taifa ya Uingereza. Waandishi wa habari huwa wanaamini siku zote timu ya taifa ya Uingereza ni mali yao. Wanasema ni mali yao. Kwa nini wanakuwa ni mali yao? Ndani ya wiki mbili timu ya taifa ikiwa inacheza, hakuna story yoyote inaweza kuzungumziwa katika michezo kuhusu vilabu, kuhusu nini, wanaacha wanazungumzia timu yao ya taifa. Lakini niseme tu kwa sababu waandishi tunashirikiana na nyinyi, kama juzi tulikuwa, nafikiri tunakwenda kutengeneza taswira mpya. Kila mmoja atakwenda kucheza pati yake kuhusu swala la timu ya taifa. Mashabiki kwa maana ya Watanzania tutakwenda kucheza pati yetu, waandishi wa habari nanyi na hakika kwamba mtakwenda kucheza pati yao. Tunaona hii mechi ya mwisho mashabiki wamekuwa so wengi, lakini na imani kwa namna ambavyo program tunajaribu kutengeneza na tunajaribu wa karibu na nyinyi waandishi, naamini huku tunakokwenda tutakwenda vizuri na watu watakuja kuishuhudia timu yao ya taifa na kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bwana, baada ya mechi iliyopita dhidi ya Uganda, wengi wakawa wanasema kwamba kikosi kilichoitwa pamoja na hichi ambacho kimeitwa kwa sasa kikiwa na mchanganyiko wa nyota wengi ambao wanacheza soka nje ya nchi, wakasema huenda leo tukashuhudia kitu cha tofauti. Wewe Kisugu, kama mwandamizi katika michezo, unaweza ukasema labda mchanganyiko huu utakuwa na faida kwa kiwango gani kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania?
Mimi nahisi kwamba mwalimu aliyokabidhiwa timu ni mwalimu bora na ni mwalimu mkubwa sana. Na tumeona namna ambavyo hizi mechi mbili ambazo tulivyocheza, hata tulivyocheza na Uganda, this is football, mpira na matokeo. Lakini na imani sana na mwalimu na kikosi ambacho kilichoita, na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua pointi 3 leo. Tunatoka kwenye pointi 4, tunakwenda kwenye pointi 7. Maana yake nini? Tuna relax leo jioni tukiwa wa pili katika kundi letu, na hakika tutakwenda kufanya kitu sana kikubwa Algeria ili kuhakikisha timu inakwenda AFCON Ivory Coast.
Hapo Kisugu, bwana Jemedari Saidi alimshauri Shomari Kapombe hajaitwa kwenye kikosi kwamba Taifa Stars inamkosea heshima, astaafu. Wewe nini maoni yako kwenye hili?
Kwanza mimi siwezi kumshauri kwamba Shomari Kapombe hawezi kustaafu, kwa sababu Shomari Kapombe ni mtu mzima, ni mtu ambaye ana akili timamu na anajua kwamba umuhimu wa taifa ni wapi. Lakini mwambie tu ndugu yangu Jemedari Saidi, kwa sababu mimi ni kakaangu, tunaheshimiana sana, ni legend kwenye football. Tufike mahala lazima tukubaliane na maamuzi ya walimu ambao wanaoamua, kwa sababu wao ndio wanapewa dhamana ya timu ya taifa. Mmoja anajua kwamba timu ikikosa kushinda, timu ikikosa kupata matokeo, kwamba Watanzania mimi watanionyesha vidole. Kwa hiyo kwamba kuto kumwita Shomari Kapombe huwezi kujua. Kwanza siku zote ninavyojua mimi, maregant maagent wa timu ya taifa huwa mara nyingi walimu wanawasiliana nao kabla hawajafanya maamuzi ya kufanyaje, ya kuwaita. Sasa hapa yawezekana kuna kitu ambacho tayari kuna connection kati ya Shomari na mwalimu, yawezekana kuna kitu kimefanyika sisi hatujui. Lakini yote kwa yote, hata kana kwamba kama kuna kitu ambaye hakijawahi kufanyika, timu ya taifa sio klabu. Maana yake mwalimu anaweza kukuita mechi hii, mechi ijayo akakuacha, mechi hii akakuacha, ili akaja akafanyaje, akakuita. Kwa hiyo yote kwa yote nimwambie tu Jemedari, tufike mahala tuheshimu walimu katika maamuzi ambayo wao wanafanyaje, wanakwenda kuamua.
Na pia kumekuwa na hii tendency ya mashabiki baada ya timu kufanya vibaya au timu isipopata matokeo mazuri kama ambavyo walitarajia, kumekuwa kuna lawama nyingi ambazo zinaelekezwa kwa viongozi ikiwemo rais wa TFF pamoja na makocha, na pia wachezaji wamekuwa wakitukanwa sana kwa mitandaoni. Nadhani unaona hii Kisugu. Sasa tatizo limekuwa nini hasa kwa mashabiki ambao wamekuwa wa namna hii?
Kwanza tumpongeze sana rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Kwenye nchi 54 kwenye bara la Afrika, katika upande wa taifa sisi ni taifa la 5 kwa ubora kwenye football. Hapa hatukufika kwa bahati mbaya. Tumefika kwenye mipango madhubuti, tumefika kwenye mikakati madhubuti ambayo inasimamiwa na katibu mkuu Kidao. Leo tumekuwa bora katika bara la Afrika, ni watano kwa ubora katika bara la Afrika. Leo tukipeleka maombi yetu CAF, 90% wanatukubalia kwa sababu ya ubora tuliokuwa nayo. Na ndio maana tunaamini mwaka 2027 Tunakuja kuandaa AFCON ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naamini kama nilichozungumza juzi, leo nimefurahi nimemwona katibu mkuu wa wizara anaelezea namna ambavyo tayari wameshakabidhiwa hati na ujenzi muda wote katika uwanja wa Arusha utaanza ujenzi wa taifa. Maana yake nini? Tunakwenda kuona tunafanya maandalizi mazuri katika AFCON ya 2027. Nirudi tu katika swali lako. Najua sasa hivi mpira umevamiwa na vijana. Vijana wanaishi kwenye Facebook, wanaishi kwenye Twitter, wanaishi kwenye Instagram. Kwa hiyo hizi zimeleta utandawazi, watu watumii vizuri. Teknolojia watu watumii vizuri. Lakini ukiwa na mshabiki wa mpira, maana yake lazima ukubaliane na matokeo ya mpira. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna draw. Uongozi maana management, TFF, wao kazi yao nini? Kazi ya Karia sio ya kwenda kucheza kwenye pichi ya mita 100. Kazi ya Kidao sio ya kuingia uwanjani. Kazi ya Kidao inasimama kwenye management, maana yake vijana wa timu ya taifa wakae kambini, walipe kwa wakati, wapate stake zao, mwisho wa siku wao kama management kazi yao inakuwa wamefanyaje? Kwa hiyo leo timu ya taifa inapokwenda kufungwa, wewe ukaamua kumtukana Karia, it's not fair.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa sampuli hiyo ambao umesema kwamba hawatakiwi kuwa vile, neno lako unawaambia nini?
Moja, nawaomba kwamba kama wamekubali kuingia kwenye mpira lazima wakubaliane na matokeo ya football. Ukikubali kuingia kwenye football lazima ukubaliane na matokeo halisi ya football. Kama una hasira zako, achana na mchezo huu, mchezo wa ngumi upo. Nendeni huko mkapigane, mtamalizana huko hasira zako. Lakini kwenye football tunakubali kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusaru. Kwa niwaambie tu, this is football.
Shukran sana na nikutakia kila la heri katika mchezo huu.
Asante sana, na mimi nawashukuru sana, ila kubwa niwaambie waandishi, timu ya taifa ni timu ya kwetu wote. Tushikamane. Tuendeleeni kumpa support mama yetu, kwa sababu mnapokwenda nyinyi kupush katika vyombo vyenu vya habari, mnakwenda kumpushi mama zaidi, kuongeza hii kasi ambayo anayoendeleza kwenye mipira itaendelea zaidi. Na ndio maana mama leo anatujengea uwanja mkubwa Arusha, na ndio maana leo mama anakarabati kushirikiana na Rais wa Zanzibar Amani Stadium, na muda si mrefu maandalizi yatakwenda kufanywa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza kwa ajili ya mashindano ya AFCON mwaka 2027.
Bwana, shukran sana.
Asante sana.